Kuomba pesa. I mean hata kwa wiki akiomba mara moja, huyo sio mbaya.
Okay.
Yeah.
Unania na huyo mpenzi wako uliokuwa naye ya ndoa labda au umeshafunga naye ndoa huyo sasa uliokuwa naye?
Hapana, huyu nilokuwa naye kwa sasa kama nilivyokuambia ndio ipo kwenye maelekezo. Yaani bado hajawa rasmi kwamba bane huyu ndo mpenzi wangu. Umeona? Yaani bado hajawa rasmi, ila kama process zinazoendelea sasa akiwa rasmi ndio hapo kwenye nitaanza kumfuatilia, nianze kumchunguza kiundani zaidi kwamba bane huyu ananifaa awe wife material ama tu huyu anatakiwa tu kuwa ni mtu tu wa kupita, kwa sababu unajua kuna wanawake ambao unaweza kuwa nao kwenye mahusiano, unajua huyu bana, huyu nikimweka ndani nimeweka bomu.
Okay, unaamini lakini katika ndoa?
Ah, naamini ndio.
Okay.
Yeah. Kwa sijawekeza sana.
Na katika ndoa sasa hivi mahusiano na changamoto sana. Kati ya wanawake na wanaume wapi wana usaliti mkubwa sana? Tumalize na maswali ya mwisho mwisho.
Kwenye usaliti sana. I mean hata kwenye story ambazo nazozitengeneza ya kuna story baadhi nimeitengeneza kabisa full story. Ya, yani ile story ina elimu kubwa na imebeba mahusiano yani ambao unakuta sana unazingua.
Sawa, wewe umeshapitia changamoto nyingi za mahusiano.
Ni wanaume, yani ni wanaume, yani asilimia kubwa sana ni wanaume.
Wanaume ndio wanasaliti sana.
Wanasaliti sana. Unajua kwa nini? Unajua sisi